Na mataifa ya bara Afrika yametakiwa kuungana katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi kufuatia ongezeko la uharibifu wa mazingira.
Waziri wa Mazingira Soipan Tuya amesema hayo huku Kenya ikijiandaa kuwa mwenyeji wa mkutano wa Afrika kuhusu hali ya hewa mwezi Septemba mwaka huu.
Serikali ya Denmark imetoa dola milioni 1 kusaidia katika maandalizi ya mkutano huo unaotarajiwa kuwa wa wiki moja.
Wajumbe zaidi ya 10,000 pia wanatarajiwa kuhudhuria.
Kenya itakuwa mwenyeji wa mkutano wa mwaka huu wa bara Afrika kuhusu hali ya hewa utakaoandaliwa katika jumba la mikutano ya kimataifa la Kenyatta KICC jijini Nairobi kuanzia tarehe 4 hadi 8 mwezi Septemba mwaka huu. Akizungumza baada ya kuzindua makao ya ushirikishi wa mkutano huo, waziri wa mazingira Soipan Tuya alisema lengo kuu la mkutano huo ni kuandaa bara la Afrika kuzungumza kwa sauti moja wakati wa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa utakaoandaliwa katika milki ya Kiarabu baadaye mwaka huu.
His Excellency President Ruto is clear that the summit will chart a green growth pathway for the African continent, setting the stage for Africa to lead the globe towards a more ecologically responsible global industrialization catalyzed by financing that is accessible, adequate and affordable.
Waziri alisema mkutano huu unatoa fursa ya kipekee kwani wakuu wote wa nchi na serikali wanatarajiwa kukongamana chini ya mwavuli wa Muungano wa Afrika kuchukua msimamo kuhusu hali ya hewa.
A key outcome from the Africa Climate Summit will be an African Leaders Nairobi Declaration on Climate Change and Call to Action.
Kulingana na waziri, mkutano huo utaangazia ufadhili wa mipango ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, makundi yaliyo katika hatari ya kuathirika na mabadiliko hayo, utafiti, ubunifu na matumizi ya teknolojia, miongoni mwa masuala mengine msingi.
And we can no longer argue about the evidence. Reports of the Intergovernmental Panel on Climate Change, including the latest sixth assessment report, shows that despite Africa being the least emitter of greenhouse gases, the continent suffers the worst effects of climate change, affecting livelihoods and curtailing our development aspirations.
President Ruto, as you know, has made the issue of climate actually his flagship foreign policy issue.